Jaribuni kumkamata Riggy G muone. Si kauli yangu mtazamaji, bali ndiyo mbiu ya mgambo inayotokota kwa sasa kutoka kwa kundi la wanawake kaunti ya Embu ambao wanatishia kufanya maandamano makubwa endapo tu serikali itafanya jaribio la kumtia nguvuni Gachagua pindi tu guu lake litakapokanyaga humu nchini kutoka kule Marekani. Mwanahabari wetu Hemedi Abdalla anashuka na taarifa hii.
Ndege ya Gachagua inatarajiwa kesho humu nchini, lakini usiniulize itatua uwanja upi. Acha kesho itupe majibu sahihi. Ni kundi la wanawake lililosimama kufuatia vitisho na kauli za hivi majuzi za naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen, waliodokeza kwamba Gachagua atahitajika kurekodi taarifa kwa idara ya upelelezi wa jinai kuhusu madai aliyotoa nchini Marekani, akidai kuwa Rais William Ruto ana uhusiano na makundi ya kigaidi.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab.
As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing.
Licha ya vikwazo vya kukamatwa kwa Riggy G kutolewa, wafuasi sugu wa Usiguse Mlima sasa wameapa kwa jino na ukucha katu pingu za Kenya zisithubutu kukaribia mikono ya Gachagua. Kadhalika wameapa kutoka kwa kishindo kikubwa katika mapokezi hayo.
Na akishikwa tukiwa wamama, tutajitokeza na tufanye maandamano, Gachagua asishikwe. Sisi tunasema hivyo.
Nakwambia mumegusa mlima, msidhubutu kugusa Gachagua. Sisi tunasema one term. Tunasema aje watu wangu? One term.
Kurejea kwa Gachagua kunadhihirisha vita vya kisiasa baina ya upinzani na serikali, huku wafuasi wake wakiahidi kumkabili yeyote atakayemkingama Riggy G kwa lengo la kumzuilia. Si Kiambu tu, bali mlipuko wa manung'uniko ulisikika kule Kirinyaga, pale ambapo wawakilishi wadi wamepasua mbarika na kutaja kwamba huenda kuna madai ya njama ya kihuni inayopangwa kuleta machafuko ya mapokezi hayo.
Tunasikia kuna fununu wanataka kupanga mambo huko ya kuharibu vitu, pengine kupiga watu. Sasa ndiposa ati mwanze kusema ni Riggy G ama ni kiongozi wetu ameleta hiyo maafa.
Bunge la panya lilipopitisha hoja ya kumfunga paka kengele, panya mmoja aliuliza swali: je, ni nani atakayemfunga paka kengele? Na hilo halihusiani na paka. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.